Naibu Rais Rigathi Gachagua ametoa wito wa kubadilishwa kwa mifumo ya uzalishaji chakula katika sekta ya kilimo, akisema hainufaishi nchi za Kiafrika ilhali zinahitaji ufadhili bora. Akihutubia kikao cha maafisa wa ngazi za juu kuhusu marekebisho ya ufadhili wa mifumo ya uzalishaji chakula wakati wa kongamano linaloendelea la Umoja wa Mataifa kuhusu mifumo ya chakula jijini Roma, Italia, naibu rais alisema kuwa bara hili linaendelea kukabiliwa na changamoto zinazotatiza uzalishaji wa kilimo, akitoa wito wa mifumo bora ya ufadhili wa sekta hiyo. Taarifa kamili ni kwenye safu yetu ya biashara.
Naibu Rais Rigathi Gachagua anawataka washirika wa kimaendeleo kubadili muundo wa mifumo iliyoko ya ufadhili wa kilimo.
We have just come out of the worst drought in 40 years after five subsequent failed seasons. And therefore we are calling upon the world, we are calling upon our partners all over the world to look at the issues of the African continent from a different perspective.
Alisema kuwa mifumo iliyoko sasa imetatiza uzalishaji na hivyo kulifanya bara hili kuathirika kutokana na nakisi ya chakula, hasa kutokana na ukame wa mara kwa mara kufuatia mabadiliko ya hali ya anga.
Present financial architecture has been very disadvantageous to the African continent that faces huge challenges, like my brother here, my neighbor from Somalia has explained. The African continent needs to be looked at differently because of the various challenges.
Akihutubia kikao cha maafisa wa ngazi za juu kuhusu marekebisho ya ufadhili wa mifumo ya uzalishaji chakula wakati wa kongamano linaloendelea la Umoja wa Mataifa kuhusu mifumo ya chakula jijini Roma, Italia, naibu rais alisema kuwa Kenya inatekeleza mikakati ya kuleta mabadiliko katika sekta mbalimbali ndogo, hasa zile zinazowahusu watu katika viwango vya mashinani vya muundo wa kiuchumi ili kuimarisha uzalishaji.
Internal interventions in terms of financial inclusivity to make sure that the people at the bottom of the pyramid are part and parcel of food production so that we can attain food security and our children can be able to go to school. A very serious engagement with our international friends and partners because we have a budget deficit and we cannot, as a country, be in a position to single-handedly finance our requirements.
Naibu rais alikaribishwa na Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni kwa dhifa ya chakula cha mchana iliyohudhuriwa na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed, Rais Hassan Sheikh Mohamud wa Somalia, miongoni mwa viongozi wengine wa eneo la Upembe wa Afrika.